Maisha mazuri, na yeye mwenyewe amelelewa katika maisha ya shida na tabu, na akaona akasema ya kwamba maisha haya haiwezekani tuishi katika maisha haya, ila hali mimi nimezaliwa mwanaume, ila hali mimi nimezaliwa na kuingizwa katika familia hii, basi ninafaa nichukue nafasi ya pili, maana ninaomba Mungu ageuze maisha ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikafika wakati akakaa akatafakari sana. Alikuwa akienda kutafuta mavibarua, ni ngumu kupata. Anaporudi nyumbani pale hakuna hata kitu ya kula, mavazi ni shida kuvaa, kutembea ni shida. Lakini akafikiria sana na akasema ya kwamba inafaa niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaenda na akaandika barua ya kuomba kazi katika nchi za nje. Lakini kupitia katika kibali ambayo Mungu alimpea, na akapata mfadhili ambaye alimchukua na kupeleka katika nchi za mbali. Alipokuwa imefika wakati wa kuondoka, akaenda zake. Kabla ya siku 2 ama 3 kuondoka, akakusanya na familia yake, akakusanya na wazazi wake, akamwambia kwamba mimi ninaenda kwa sababu nimepata kazi. Katika nchi alipokuwa akiishi, ametembea miaka nenda miaka rudi, lakini hajawahi kuona mafanikio. Ninaomba kasikize kisa hii. Lakini alipoondoka, akaaga na wazazi wake, akaaga na bibi wake na pia watoto wake. Akamwambia ya kwamba mimi kuanzia kesho nitakuwa nitaabiri ndege na niende nchi za mbali, maana nimepata kazi na ninaamini ya kwamba maisha yetu yatabadilika. Baba yake, mama yake wakamwombea, mwambia ya kwamba mwanangu, enenda na uwezo wake Mungu, na Mungu akazidi kukutangulia mahali uendako. Kwa sababu ninajua umeondoka hapa ni kwa sababu ya shida na tabu tuliyopitia, lakini Mungu akufanyie wepesi mahali unapokwenda. Basi yule kijana na akaondoka akaenda zake, akaabiri ndege. Alipokuwa amefika katika ubalozi ule na akashuka katika ndege, yule aliyemwajiri akampokea, amwambia ya kwamba karibu sana, na akaondoka akaenda na yeye. Wakaondoka wakaenda mpaka mahali alikuwa ametengewa, mahali ya kupumzika, kalala, kaoga, akakula. Lakini alipokuwa mahali pale alikuwa na tabasamu kwa furaha sana, lakini kuna mawazo mengine akikumbuka mahali alipotoka yanaleta kilio katika nafsini mwake. Lakini kwa njia nyingine alikuwa akitafakari ya kwamba Mungu, ninapokuwa nimepata kazi hii, najua ya kwamba familia yangu, wazazi wangu watatabasamu. Baba, nitaenda, lakini baada ya muda fulani nitakuwa nitawanunulia kiwanja, na baada ya muda fulani nitakuwa pia nitawajengea nyumba, na baada pia ya muda fulani watoto wangu nitawalipia karo, na baada pia ya muda fulani tutakuwa na maisha mazuri. Alikuwa na maono, alikuwa na maono. Lakini jambo la kuhuzunisha ama jambo linalofunja moyo, alipofika katika nchi ile alichukuliwa na akaenda akapumzishwa baada ya siku 2, siku 3. Lakini siku ya 4 akachukuliwa kwa yule sasa mwajiri ambayo alikuwa ni kama sasa mwajiri wake.
Alipofika mahali pale na akakaribishwa, akapelekwa pale ofisini, anasema maktaba, akampeleka mahali pale. Basi akahojiwa kidogo, wewe umetoka wapi? Yuko na watoto? Ulikuwa unatazamia kazi gani? Akasema kabisa alikuwa ameandika mpaka barua ilikuwa inaonyesha anaenda kufanya kazi fulani. Lakini mambo yakageuka, haikuwa venye yeye alikuwa akitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipofika mahali pale, matarajio ambayo alikuwa akiyatarajia yakawa ni matarajio mengine ambayo hakuwa akiyatarajia. Lakini yule mkuu wa jeshi akamwambia ya kwamba ninaomba ukasaini hii barua. Mwambia ya kwamba hii barua. Lakini kabla hajasaini akaambiwa kabisa ya kwamba hii ndio kazi tulikuitia, na kabla hujasaini ninaomba usome na uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha inaitwa maisha, maisha ya tabu. Baada ya tabu unaenda kwa tabu. Ulikuwa unatazamia mazuri, lakini yakazidi kuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Alikuwa ameenda akiwa na nia ya kwamba endapo Mungu atanibariki, maisha ya wazazi yangu itakuwa mengine. Endapo Mungu atanibariki, maisha ya watoto wangu itainuka. Alikuwa na ndoto ambayo ilikuwa kwa kweli, ilikuwa ni ndoto ambayo ni mtu ambayo alikuwa amepitia katika shida na tabu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasoma mara ya kwanza, akaekelea chini, akapumzika kidogo. Akasoma na mara ya tatu, akaekelea na chini, akapumzika kidogo. Akasoma na mara ya tatu, ya nne, akaeka chini. Basi mara ya tano kijasho kikamtoka. Maana kwa kweli ni kazi. Ni kazi, ameidiwa pesa mingi. Na alikuwa ametoka katika nchi yake kwa sababu ya kubadilisha maisha. Lakini akaambiwa ya kwamba haina budi ni kuweka tu sahihi na kuenenda kazini. Na basi mahali hapo na akaeka sahihi. Akasema ya kwamba, akaambiwa ya kwamba basi kesho ya Mungu unaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo ambayo ni mambo ambayo yametendeka, na si mfano, lakini ni mambo yametendeka. Lakini kwani Mungu yeye ni nani? Alipoondoka na akaenda, akachukuliwa na akaenda. Lakini kuna jambo moja ambayo haijawahi tokea katika maisha yake ama katika akili zake. Alipokuwa ameagana na wazazi wake na watoto wake na familia yake na jamii yake, aliweka nadhiri ya kwamba nitaenda, lakini maisha yatabadilika, ni kwa sababu nimepata maisha, nimepata kazi yenye itatusaidia katika maisha. Lakini jambo la pili, unajua mara mingi wazazi ni watu ambayo wako na ile roho ya huzuni. Mwana anapoondoka katika kwenda kazini, hata ijapokuwa si mahali mbali, unapoaga wazazi mahali pale, kuna ile roho ya huzuni, yani wanalia, wanalia, yani ni machozi ya uchungu. Lakini yeye alikuwa ameenda katika nchi za mbali, kwa sababu mahali alipokuwa amekaa miaka nenda rudi mpaka akakuwa mtu mzima, hajawahi kuona mafanikio. Basi akapelekwa mahali pale, mbio ya kwamba leta hii mfuko yako, leta na viatu zako, leta na inaitwa stakabadhi zako, na yote akapeana. Lakini akasema, ikiwa Mungu nilikuja ni kwa sababu ya jambo moja, kubadilisha maisha ya familia yangu, na wewe kweli ukanipenda ukanilinda, sijawahi pata shida nikiwa mdogo mpaka wa sasa, ijapokuwa ni maisha tu ya tabu na shida. Ikiwa Mungu umependa, ninaomba nisikae mahali hapa. Kumbuka hapo mahali ya kwamba watoto wazazi wake Walikuwa wakiomba sana, wakiomba sana, lakini wakapata ripoti ya kwamba sasa baada ya kunyang'anywa zile vitu vyake zote na kuchomwa, alisema kitu moja, akawaambia yule mkuu wa majeshi ya kwamba ninaomba tu nimpigie, nimjulishe wazazi wangu, alafu kisha muweze kufanya chenye mtafanya. Na akajulisha ya kwamba mimi nimefika, niko mahali fulani, lakini siko salama, ninaomba muniombee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaomba mfanyaje? Muniombee, maana siko salama. Wazazi walikuwa wanatazamia maisha mazuri, lakini ripoti inakuja ya kwamba mahali ninapokuwa si salama. Akapelekwa, akaenda, wakamfanyia, akamwambia sasa wewe ni kuchukua silaha na twende vitani. Hana budi, lazima ufanye. Maana ukiangalia upande huu haukufai, ukiangalia upande huu haukufai, ukiangalia mbele haukufai, ukiangalia nyuma haukufai. Kimoja tu ambayo kilikuwa kimpea nguvu ni Mungu kusimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ninasema ya kwamba tunaponyenyekea njini zake Mungu, usione shida, shida ikakuja ikakukatisa, usienende katika njia inayompendeza Mungu. Maisha isikutenge na njia zake Mungu. Ijapokuwa familia ile haikuwa ni familia iliyookoka, lakini ilikuja kumjua Mungu na kumtukuza Mungu baada ya kuona yale matokeo. Maana ilikuwa ni ushuhuda ambayo ilibidi, kama hawakuwa wanamjua Mungu, lakini ilibidi wamtafute Mungu na kumuishia katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaenda akapelekwa mahali pale, na baada kukatokea mapambano ya vita, akaona kabisa mahali anapokanyanga anakutana tu na maiti ya watu, tana na miili na nini, anaona kifo ndio hii, anaona yani anaona ni mambo ya kutisha. Lakini Mungu akazidi kusema na yeye, akamwambia ya kwamba utarudi. Asikia sauti ya kwamba utarudi, utaenda kukutana na wazazi wako, utakuwa pamoja na familia yako, na utazidi kurudi katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini akazidi kumtumikia, akatumika kwa wakati fulani, lakini ikafika mahali akasema ya kwamba nitawezaje kutoka mahali hapa? Maana maisha hapa kuna mambo mawili tu, hakuna kupona, ni kufa na kusahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaweka imani ya kwamba sitakufa bali nitaishi na nitaenda kumtumikia huyu Mungu. Endapo nitarudi, nitaenda kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, yaani mtu unakuja kumtumikia Mungu kwa sababu ya mambo makubwa, ama kwa sababu ulipita katika changamoto, ama kwa sababu ulipita katika tanuru ya moto na ukaja kumtumikia Mungu. Tamani sana kumtumikia Mungu wakati uko na nafasi. Tamani sana kumtumikia Mungu wakati uko na uhai. Tamani sana kumtumikia Mungu wakati unakaa katika nchi ambayo hakuna mtu anakukataza kufanya kazi yako. Tamani sana kumtumikia Mungu. Toa wakati wako na Mungu ukuja umtumikie Mungu, kwa sababu maisha ni maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Isikukatishe alafu unakuja unaacha kazi ya Mungu ama kufa. Hapana. Lakini baadaye ile ndugu alikuwa akaanza kujifanya mwendo wazimu, visa mpaka akawa mwendo wazimu, kukula nyasi, kunywa maji chafu nini, mpaka asema huyu jamaa hafai, mtu muondoe. Kaondolewa, kapelekwa mahali hospitali ya kupimwa akili. Onekana ni kweli akili yake imeruka, lakini akili ilikuwa sawa, lakini ni njia ambayo Mungu alipitia ili kwamba apate kumuondoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, lakini ninashukuru Mungu, ama alikuwa amekuja kushukuru Mungu. Baada ya wakati fulani aliweza kutoka kwa mkono wake Mungu na kupitia kwa Msamaria mwema na akafika katika nchi yake. Lakini akaweka nadhiri kitu ya kwamba akasema, kwa sababu alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba nikirudi Nitakutumikia, niwe na shida, niwe na raha, niwe na tabu, niwe mgonjwa, lakini nitakutumikia. Kwa sababu gani? Alimtoa kwenye ile tanuru la moto, alimtoa kwenye kifo, lakini akamrejesha kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba simama kwa miguu yako tunapoimba hiyo ile wimbo namba 144 kifungu cha 3 na 4, kifungu cha pili, kifungu ya pili, 3 na 4, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unibariki, nisikae duniani asumbuapo o shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. E Bwana, e Bwana uniinue imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nikivishwe, Bwana unipandishe, Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe, Bwana. Basi tunapoendelea kwa hali hiyo, ninaomba tu kainue mikono yako ninapofunga kwa maombi, na Mungu akubariki. Ninaomba tu kafunge macho yako mahali unaposimama ninapoomba kwa ufupi. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mfalme Mungu ketie mahali panapoinuka, tuko na kila haja na kila sababu kulitukuza na hata kulishukuru jina lako takatifu. Bwana Mungu, ninasema ni asante, ni kwa sababu kwa hakika nimeweza kukuona katika madhabahu hii na hata kupitia katika watumishi wako na pamoja na yote, pamoja na watu wako, e Bwana. Asante ni kwa sababu neno lako linasema ya kwamba tunyenyekee chini ya miguu yako. Hivyo basi Bwana, tunanyenyekea, tunaomba ukawe msaada wetu, uzidi kutuongoza katika mema, uzidi kutuongoza na hata maisha yetu. Asante Bwana Yesu, maana hakuna aliye kama wewe. Nimeomba katika madhabahu hii, Mungu wetu, kazidi kuwabariki watumishi wako, ukabariki Mungu wa Bwana wa majeshi, kabariki na viongozi wako e Bwana, anaposimama usiku na mchana kwa sababu ya kazi yako, ukawabariki e Mungu wa amani, na hata watumishi wetu wanaosimama kwa sababu ya kuleta amani katika nchi yetu, anaposimama na hata zaidi ya yote kufanya ibada mahali hapa ili kufanya kazi yako. Nimeweka madhabahuni yako e Mungu wa amani, ukawabariki, ukawainue katika viwango vingine. Bariki na kazi zetu, Bariki na biashara zetu, bariki Bwana wa majeshi watu wako wanapokusanyika mahali hapa. Ninaomba Bwana wa mabwana ikawe manukato katika maisha yao, katika jina la Yesu wa Nazareti. Jina lako ni jina lililo kuu. Asante ni kwa sababu ya upendo wako, asante ni kwa sababu hakika umezidi kuonekana. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna aliye kama wewe. Na katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu nimeomba na atakuamini, na zote tuseme amen. Bwana Mungu awabariki na azidi kuwa pamoja na wao nanyi nyote, amen.